Haijalishi una eneo dogo kiasi gani, ipo alternative kwa namna ambavyo sisi tuna design ramani. Of course, kulingana na eneo lako sisi tunaweza tukakushauri, lakini pia tukakudesignia kile ambacho wewe unahitaji na unahisi itakuwa ni style yako of course. Lakini pia ukizungumzia faida juu ya uwekezaji hasa kwenye majengo haya ya kupangisha, inategemea pia na bajeti yako, kwa sababu unaweza kutengeneza nyumba ya kawaida na bado ukapata faida, lakini pia unaweza kutengeneza nyumba nzuri na bado faida ikaendelea kuongezeka zaidi. Kadri unavyozidi kuwekeza ndivyo ambavyo faida inapatikana, lakini hakikisha tu unawekeza katika mipango, kwa sababu unaweza ukawekeza zaidi na bado ukaendelea kupata hasara na watu wasije kukipa thamani kitu chako kama vile ambavyo wewe umeweza kukithamini na kukitengenezea thamani kwa vile ambavyo ulikuwa unaweza. Sasa hili ni jengo ambalo lina jumla ya unit mbili, ambapo unit ya kwanza ni chini na unit ya pili ni juu. Ni ghorofa of course, na ni ghorofa moja tu peke yake, kwa maana ina floor moja. Na ukiangalia katika mpangilio wa chini na juu kote kunafanana, kwa maana kwamba chini utapata vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni master, chumba kimoja ni single, lakini pia juu pia utapata hivyo hivyo. Lakini vile vile chini kuna sebule kubwa ya kutosha, lakini pia na jiko la wazi, na juu pia kuna hivyo hivyo. Na hii iliweza kudesigniwa kwanza tupunguze eneo litakalotumika, vile vile tusave matumizi ya eneo kwa ujumla, kwa sababu kiwanja tulichokuwa tunatumia kudesign jengo ni kiwanja kidogo sana, kiwanja kikiwa ni kidogo sana. Kwa hiyo hatukuwa na machaguo mengi zaidi kulifanya jengo lijitanue, isipokuwa tulitengeneza kwa namna ambayo itakuwa ni simple. Lakini ukiliangalia hapa, nafikiri unaweza ukaniambia wewe kwa kitu ambacho unahisi kimepungua kwenye ramani hii hapa, ili tuweze kujua. Lakini mimi nakwambia kwa namna hii ramani hii imekamilika vizuri tu. Kwa ramani za ghorofa nyingi zimekuwa zinakuwa na mistake, of course mistake zinakuwa nyingi sana. Sasa ukiingia kwenye magorofa mengi unakutana na either choo kinatazamana dining au choo kinatazama sebule. Sasa hili huwa ni kosa sana, kwa sababu itamfanya mtu asifeel comfortable atakapokuwa yuko sebuleni. Lakini pia hata kaenda chooni pia hatajisikia vizuri, kwa sababu unapojua kabisa kwamba ninachokifanya huku kinasikika moja kwa moja sebuleni, sometimes kwa watu walioacha sebuleni kama mnaheshimiana sana, unaweza usipate haja yako ipasavyo. Sasa hili ninalizungumza kwa dhati kabisa, kwa sababu ninajua limewakuta wengi sana na wengi wanakumbana na hili. Na kama ni manyumba ya kupangisha, huwa mtu anakaa tu kwa muda, baada ya hapo kodi yake kisha isha, anaamua kutafuta nyumba nyingine ambayo inaweza ikawa na akajisikia comfortable kukaa hapo. Sawa. Sasa hii basi ni eneo ya jengo ambalo utafeel comfortable. Lakini pia ukiangalia kwenye chumba chetu cha master tumeongeza dressing room, kwa maana kwamba sio lazima wewe ubadilishe nguo eneo ambalo wewe unalala. Sio lazima nguo zako zikae eneo ambalo wewe unalala. Sio lazima viatu vyako vikae sehemu ambapo wewe unalala. Hapana. Tuweza kuvitengenezea kichumba chake. Lakini pia chumba cha choo ambacho kipo ndani ya self ni chumba kikubwa chenye uwezo wa kukaa hata bafu dogo la jacuzzi. It's really possible, inawezekana, hakuna kinachoshindikana. Na sisi tunatengeneza ramani kulingana na vile ambavyo wewe unahitaji. Kwa hiyo kama uko hapa na unahitaji ramani ya nyumba, wewe tucheki, namba ya simu ni hiyo hapo inaonekana chini upande wako kulia kwa chini kabisa ni 0758 260 690. Tucheki hapo, nipe maelekezo yako, unahitaji ramani ya aina gani? Sisi tunatengeneza kulingana na wewe unahitaji nini. Sawa, ndaso nafikiri hivyo ndivyo ambavyo naweza nikazungumza. Lakini pia kwa wale ambao wanapatikana mitandao yote ya kijamii, hakikisha unatufollow huko. Kama ni uko TikTok, basi follow channel inaitwa ni Makazi Mpanda. Uko Facebook, channel ni Makazi Mpanda. Instagram Makazi Mpanda. Mitandao yote X kwa maana ya Twitter zamani, huko pia tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Kwa hiyo ipo hivyo. Lakini kitu kingine ambacho napenda sana kukizungumzia hapa ni namna ambavyo watu wamekuwa wakichukulia majengo ambayo wanaishi wao. Sawa? Hii jengo kila unit ina choo cha public, haina choo cha wageni. Na hili nimekuwa nalizungumza mara kwa mara. Hakunaga choo cha wageni ambacho kinakuwa ndani ya nyumba yako wewe. Sawa? Kama wewe umepanga chumba chako ni self. Sasa kama umepanga chumba chako ni self, basi wewe ujue chumba chako hakina choo cha wageni. Kama umepanga chumba single, chumba chako hakina choo cha wageni. Hata kama nyumba yako ina vyumba vitatu na sebule, lakini kuna choo ndani, hicho choo sio cha wageni, kwa sababu sio kila mgeni anayeingia kwenye nyumba yako ana nia njema na wale wanaishi ndani. Wengine huwa wanakuja kuangalia ni namna gani wanaweza kuazimia au kutimiza yale mambo mabaya ambayo wametegemea kuyafanya kwenye nyumba yako. Kwa hiyo usipokuwa makini, of course unaweza kujikuta unapata hasara, na unaweza kujikuta sio tu hasara, kuna watu wanasababisha hadi maafa of course. Yes, inawezekana, na vitu vingi sana vimefanyika. Nafikiri watu tumeweza kukutana navyo na kuvisikiliza kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tuzingatie hilo na pia tulijue kwamba kama unataka ujenge nyumba na uwe na either chumba cha wageni au hata choo cha wageni, basi hakikisha hicho choo kinakuwa nje ya nyumba yako, lakini pia hata chumba cha wageni kinakuwa nje ya nyumba yako. Kwa wewe ambaye unahisi kama utakuwa na wageni wengi sana wanakutembelea nyumbani kwako, basi hakikisha unatengeneza servant quarter, kwa maana ya kijengo cha nje ambacho kitakuwa na vyumba vyake kwa nje. Kwa hiyo mgeni akija basi atafikia huko.
Sawa. Simaanishi kwamba kila mgeni anayekuja kwako ni mbaya, hapana, la hasha. Basi asilimia kubwa ya wageni wanaokuja kwako wengi huwa sio wema kwako. Ni wachache tu ambao watakuwa wana nia njema kwenye familia yako. Kwa hiyo mtu anaweza asiwe na nia njema ya kulitimiza moja kwa moja, lakini pengine akaja kukosoa kasoro za jengo lako. Sasa anapopata nafasi ya kwenda chooni au kulala ndani kwako, sometimes anapata muda wa kulisoma zaidi jengo lako na kuweza kuanza kukutolea sifa mbaya juu ya huko kwingine ambako either wanaweza kawa wasifahamu unakoishi. Lakini pia kitu kingine ni mambo mabaya ambayo yamekuwa yanafanywa na watu ambao wanaingia kwenye manyumba yetu kama wageni. Kuna mtu mmoja imesemekana siku moja aliwahi kuingia kwenye nyumba ya mtu, alikaribishwa kama mgeni ili aweze kupata kulala siku moja na kesho aendelee na safari zake. Baada ya hapo tukio alilofanya usiku, aliwakata nyeti watoto wa kiume wa baba mwenye familia hapo, watoto wawili, na kuacha watoto wakiwa wamekufa kabisa, akaondoka na nyeti zao pamoja na baadhi ya viungo kama masikio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo of course baba mwenye familia huruma yake ilimponza, lakini pia unaweza kuwa na huruma na bado isikuponze. Kama ikitokea una nyumba ya nje, basi muweke huko. Hata kama ikitokea kaiba kitanda, hakitakuwa na hasara sana kwako kama hili ambalo liliweza kumkuta mwenye nyumba huyu ambaye aliondokewa na watoto wake wawili baada ya kukatwa nyeti zao. Sawa, hili ninaongea kwa dhati kabisa na ninapenda sana kulizungumza hili kila siku na kila video ili kuhakikisha kwamba tunaelimika na kwa namna moja au nyingine basi tunaweza tukajua namna gani ya kuweza kuliepuka hili. Vile vile YouTube, muhimu sana, hakikisha una subscribe. Bora usitazame video yako yani, lakini pia hakikisha una subscribe. Hii ni Roof Plan na hii ni Makazi Mpanda. Karibuni sana.